Badman tayari imetoka, TUNDA MAN Captain kutoka Tip Top featuring CEO wa Konde Music Worldwide, hapa namzungumzia Harmonize. Moja kati ya video ambayo ina ubunifu wake, shout out kwa director Ngota, na hii si kwa mara ya kwanza kwa Ngota kufanya kazi na Harmonize. Of course alishafanya naye kwenye Utamu Remix ambayo ni ngoma ambayo Harmonize alishirikishwa na Mabantu. Video imekaa, video ilikuwa imepoa sana, and the same tena kwenye hii video featuring TUNDA MAN, bonge moja la video. Ngota amekuja ama Ngota ana ubunifu wake ambao umekuwa ni wa utofauti na vile ambavyo tumezoea kwa madirector wengine. Badman ni moja kati ya track ambayo imezua maneno mengi, na moja kati ya vitu ambavyo watu wanajiuliza ni kwamba imekuwaje wimbo wa TUNDA MAN ukakae kwenye YouTube channel ya Harmonize. Sasa TUNDA MAN Captain mwenye kumiliki huo wimbo yeye mwenyewe amefunguka kupitia kwenye mahojiano aliyofanya na kipindi cha XXL ya Clouds FM, akifunguka kuhusiana na hilo swala la wimbo wake kukaa kwenye YouTube channel ya msanii Harmonize. Lakini kabla ya hapo TUNDA MAN alianza kuzungumzia kuhusiana na mpaka collaboration ilivyoweza kutokea, ilikuwa vipi, na baada ya hapo masuala ya ngoma kukaa kwenye YouTube channel ya msanii Harmonize. TUNDA MAN alisema kwa mara ya kwanza alimtumia wimbo Harmonize, yeye akiwa tayari ameshaingiza verse zake, lakini Harmonize hakurespond kwa chochote, yani kureply kwa jambo lolote. TUNDA MAN akahisi kwamba huenda labda Harmonize amepotezea na vitu kama hivyo, lakini Harmonize akaja kumsurprise kwa kumtumia TUNDA MAN wimbo ambao tayari mwenyewe alikuwa kashaingiza verse, jambo ambalo TUNDA MAN alisurprise kuona yo mchizi, ingawaje alikaa kimya, lakini kumbe alikuwa na surprise ambayo alikuwa amemwandalia Captain TUNDA MAN. Then TUNDA MAN akaendelea kwa kusema alivyosikiliza verse za Harmonize akaona mbona kama Harmonize amenizidi kete, yani anataka kunifunika, akaongeza verse. Alivyoongeza verse baada ya kumtumia Harmonize, Harmonize naye akaongeza kitu. TUNDA MAN akamwambia Harmonize, yo bwana, hapa tulipofikia tusiongeze kitu chochote na ikae hivyo hivyo. Na hivyo ndivyo ambavyo collaboration ilivyoweza kutokea kati ya TUNDA MAN na Harmonize. Hasa kwenye kudiscuss video itakuwa vipi, TUNDA MAN alitaka video hiyo ya kawaida tu, lakini Harmonize akamwambia bwana, hii video inabidi tuifanye kwa ukubwa. TUNDA MAN yeye alitaka video ifanyike kwa pesa za kawaida tu, milioni 2, milioni 3, milioni 4, lakini Harmonize akamwambia pesa ya chini sana, yani kwamba tumefanya kwa gharama ya chini sana, basi hata kwa milioni 10, kitu ambacho TUNDA MAN akasema mimi siwezi bwana kufanya hivyo. Harmonize alichomwambia TUNDA MAN ni kwamba amtafute director, then yeye atamlipa huyo director. So hapa TUNDA MAN ametuchana kitu kingine ambacho tulikuwa hatukifahamu kuhusiana na video, kwamba gharama zote za video alizitoa ama zilikuwa juu ya Harmonize, yani Harmonize ndiye ambaye aligharamikia video yote. Lakini pia TUNDA MAN akafunguka kutuambia kwamba Harmonize hakumtaka wala hakutaka pesa yoyote pale ambapo alimtumia wimbo. Yeye alichokifanya ni kupiga kimya, akaingiza verse, then baadaye akamtumia TUNDA MAN akiwa tayari ameshaingiza verse zake. Sasa tukija kwenye swala la wimbo kukaa kwenye YouTube channel ya Harmonize, TUNDA MAN alichokisema ni kwamba alichokifanya ni kulipa fadhila kwa yale ambayo ameyafanya Harmonize. La kwanza ni kutotaka pesa yoyote ile, na jambo la pili ni kulipia video yote kwa gharama zake, ingawaje wimbo sio wa kwake. Kwa hivyo TUNDA MAN akalipa fadhila kwa yale ambayo mema amefanywa na Harmonize, kutotaka Harmonize alipwe ama kutotaka Harmonize ampe kitu chochote au pesa yoyote, na hata pia Harmonize kugharamikia video. Hivyo yeye alichokifanya ni kumpa wimbo auweke kwenye YouTube channel yake, ni kama kulipa fadhila kwa kile ambacho ama kwa yale mazuri ambayo ameyafanya Harmonize. We mwanafamilia wa Rick Media, chochote ambacho utahisi ni kizuri kumwambia Harmonize kwa hiki ambacho ama kwa wema ambao ameufanya kwa TUNDA MAN, kutohitaji pesa yoyote kwenye collaboration, lakini pia kugharamikia video, una kipi ambacho unaweza kutuambia? Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.